Asante mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mimi natoka Tarime,
Karibu.
ni askofu chini ya makanisa ya Sayuni wa jimbo.
Askofu.
Nimekuwa mchungaji kwa miaka 36, lakini mambo hayaendi. Kanisa limekuwa dogo muda wote. Nimekuwa nikijiuliza, nimefunga siku 40, siku 30, siku 7, lakini mambo hayaendi. Sio kwamba sijasikia habari za utumishi wako, nimesikia, lakini sikuwahi kuweka moyoni.
Yes. Yes, yes.
Lakini siku za karibuni hapa nilianza kuangalia kwenye YouTube, nikaona vile Mungu anafanya kazi pamoja na wewe. Nikajiambia na mke wangu, ninakwenda kama ni mtumishi wa Mungu nipate nafasi
Kweli.
hii. Nafasi inanionyesha ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa nimemwomba Mungu.
Amen.
Lakini jana nilikuja nikakutana na mtumishi wa Mungu hapa, nikamweleza kwamba kwa sababu mimi ni kiongozi na niko chini ya dhehebu fulani, singependa nichukuliwe video.
Oh.
Akanambia hatutachukua. Lakini usiku nikiwa nimelala nikaota ndoto usiku wa kuamkia leo.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, hiyo suti uliyovaa mimi nimeiona usiku. Na nimeamka nikamweleza mwenzangu. Nimeota nimekuja tukaabudu, lakini baadaye ni kama nikamwambia mmoja wa wasaidizi wako kwamba ninahitaji kumuona nabii. Akaja akakueleza ni kama ulikuwa ofisini hujaniona. Lakini ukamwambia kamwambie avae nguo zingine. Yule akaja akanambia nabii amesema kavae nguo zingine. Nikakimbia nikaenda nikavaa nguo zingine. Akaja akakupa taarifa, hujaniona? Ukasema hapana, sio hizo, avae suti kwa sababu nataka kutembea naye ili tufanane. Kwa hivyo nikaenda nikavaa suti, na ulipotokeza ukatoka umevaa suti hii. Lakini ukanichukua tukaanza kutembea kwenye shamba la mahindi. Tunatembea kwenye shamba la mahindi. Katika kutembea kulikuwa na watu. Nikaona baadhi ya watu wa kanisani kwetu, sio pale ninapoabudu, lakini wa dhehebu letu.
Yes.
Wananidhihaki, wanacheka. Umeenda, umeenda huko, umeenda. Nikatoka kwenye ndoto. Nilipoamka nikamsimulia mchungaji wakati tunakuja. Lakini tukiwa hapa, message zote ulizo deliver ni yale majibu yangu.
Amen. Amen. Amen.
Nabii, kwa siku zote miaka 36 namtumikia Mungu, moyo wangu umekuwa ukiwaka ndani yangu kuona huduma ikikua, lakini ni kama imekwama, imekwama, imekwama kwa asilimia zote. Mimi kwa message uliyosema kwamba nifanye maamuzi makubwa, nimeamua kufanya maamuzi magumu, na watu wa media wakichukua, kwa sababu ninataka kumuona Mungu akifanya kazi pamoja na mimi.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kumekuwa na tatizo katika familia yangu. Niliokoka na miaka 16, babangu alikufa, mamangu alikufa, na Mungu akanisaidia. Lakini watoto wangu wamekuwa kila wakifika chuo kikuu, aidha mwaka wa mwisho nakosa karo, anarudi nyumbani. Na hivi ninavyozungumza, mtoto wangu wa mwisho yuko India, anachukua cardiology. Mwaka huu wa mwisho nimekwama, nimekosa karo, nadaiwa milioni 5.
Sasa nikikumbuka wale wengine waliokwama, ninajua ndo mtindo ule ule. Nimekuja kwako mtumishi wa Mungu.
Kweli. Kweli nakuelewa. Nakuelewa kabisa.
Ukisema neno najua maisha yangu yamebadilika.
Nakuelewa. Nakuelewa. Haleluya. Hebu wasimame basi kwanza, wasaidie wasogea.
Huyu naye ametoka kanisa lingine, ajitambulishe tu.
Naitwa Mchungaji Dennis Mirasi Okumu. Yeye ni mtumishi rafiki yangu kwa miaka mingi, zaidi ya 30 sasa. Ni mtu ambaye Mungu aliniunganisha naye. Tumekuwa kwenye dhehebu moja miaka mingi.
Aha.
Japokuwa katikati hapa tumekuwa kuna madhehebu tofauti, lakini mpaka sasa mimi tumeshikamana pamoja. Na sikufikiria hata kwamba alikuwa na wazo la kuja hapa.
Kweli, kweli.
Maana katikati hapa tumekuwa nikishare naye kuhusu watumishi wa Mungu manabii, hakuwa karibu. Juzi aliposema nikashangaa moyoni mwangu, nimeshangaa na kushangaa mpaka nikangoja nione kwamba hili jambo linatimia. Lakini limekuja na tumefika hapa kwako. Nimewahi kuona kwangu clip yako tu moja tu ndogo siku za nyuma kwenye simu ya mtu. Nikajua huyo ni mtumishi wa Mungu. Na Mungu ametujalia kukanyaga mahali hapa. Tuna jambo, tuna hatua, tutaona ushuhuda.
Na nataka niongee, sogeni kidogo karibu. Nataka niongee jambo ambalo linazuia haya yote mnayosema. Kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kilikuwa kama kimeziba, kimekava, kimefunika, kikaziba baraka fulani inayoweza kupitiliza moja kwa moja kuja kwenu. Ndio maana ile nguvu ya Mungu ndani ilikuwa haiwezi kwenda moja kwa moja kutokana na kitu kinachofunika, kinachoziba. Kwa mamlaka ya kinabii na kinyanyua kile kitu juu yenu na kitoa kabisa, na achilia nguvu ya Mungu juu yenu kuanza upya kuanzia tarehe ya leo, ili kuwe na mambo mapya kutokea tarehe ya leo. Baraka iliyokusudiwa ianze kuonekana na kufanya kazi inavyostahili kuanzia sasa. Pokeeni baraka hii, imekuwa kwenu. Amen. Na kuchangia milioni 2 kwenye hiyo ya mtoto. Zingine Mungu atafungua zote zitapatikana. Milioni 2 nimekuchangia kwenye ada ya mtoto aliyoko India. Zingine Mungu atafungua kabisa. Amen.